Karibu tena mtazamaji. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Peter Mathuki, ambaye amekuwa ofisini tangu Aprili 25 mwaka huu, amekutana na wakurugenzi watendaji wa makampuni ya biashara nchini Tanzania katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mikakati ama mkakati wake wa kutatua kero linalokwamisha ustawi wa biashara baina ya nchi sita wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hafla hiyo ya wakurugenzi watendaji iliyoandaliwa na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki EABC, vyama vya biashara, viwanda na kilimo Tanzania na Zanzibar, inatazamiwa kuleta suluhu katika biashara baina ya nchi wanachama. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Peter Mathuki akiambatana na Spika wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Martin Ngoga na Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania anayeshughulikia ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula, pamoja katika meza ya majadiliano na wakurugenzi watendaji. Ajenda ni kusikiliza na kutatua kero zinazotatiza biashara baina ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Chama cha Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania Paul Koi anakiri kuwa bado kuna changamoto nyingi.
Wana spearhead one network, one region, ili tuwe na bei moja ya mtandao. Kwa hiyo ni pamoja na masuala mengi, na jumla ya masuala yale ni kama 25 ambayo tunategemea kwamba sasa tumeyaweka wazi kwa Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Mashariki katika msaada wote wa kujenga sekta binafsi kwa pamoja.
Suala linalotawala mkutano huu ni uoanishaji wa sheria za kodi na pia uondoshaji wa tozo zote zisizo na tija zinazozorotesha biashara, ambapo Daktari Peter Mathuki anaahidi kuzitolea ufumbuzi changamoto zote ili kustawisha mazingira ya biashara Afrika Mashariki.
Najua changamoto ziko nyingi, lakini itawezekana na kutakuwa na uwezekano wa kuzitoa zote tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja. Hilo ndio jambo la muhimu.
Hata hivyo, changamoto hizo zinategemea sana mfumo wa utungaji sheria na chombo hicho ni Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Martin Ngoga, spika wa bunge hilo, anasisitiza kuwa maoni ya wafanyabiashara ni muhimu ili bunge hilo kufanya kazi yake.
Tunatakiwa tuwasikilize ninyi ambao mnaishi sasa maisha ya utekelezaji wa sheria yenyewe, tuone kama zinafaa, tuone ni wapi tunaweza tukarekebisha, tuone ni zipi ambazo tunatakiwa kuziboresha.
Waziri wa mambo ya nje Mulamula amewahakikishia wafanyabiashara wa Tanzania na nchi wanachama kuwa Tanzania inakusudia kuboresha uwekezaji na biashara.
Sisi jukumu letu ni kufacilitate, kuwawezesha, kuweka mazingira mazuri mfanye biashara. Bahati sisi Wizara ya Mambo ya Nje tuko hapa, lakini tuko karibu dunia yote. Kwa hiyo mimi nayo waomba kwamba kama kuna tatizo lolote, balozi zetu ziko mlango wazi.
Kwa wafanyabiashara hawa ni matumaini yao kuwa mkutano wao huu utaleta nafuu, ikizingatiwa kuwa ustawi wa biashara Afrika Mashariki unategemea sera na sheria madhubuti. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.